Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nimependa leo, siku ya leo niwakaribishe kwa Yesu. Mama zangu, baba zangu, kaka zangu wenye shida na tabu na mahangaiko, Yesu yupo anatenda mambo makuu. Ninawakaribisha sana kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu, mpokee Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakuwa salama sana, utakufa pamoja na Yesu, mwisho ufalme wa mbinguni, kuliko kafa kwenye dunia hii alafu mwisho ukaenda kuhukumiwa mbinguni. Neema ipo imeachiliwa kwa wote ambao watamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Maana mimi naitwa Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Bwana, na kama una shida yoyote, changamoto yoyote na unahitaji nifanye huduma na wewe, mimi huduma zangu ambazo Mungu amenibariki, Biblia inasema nimekupa bure, toeni bure. Huduma ambazo mimi nafanya maombi na watu mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, sifanyi kwa fedha, sifanyi kwa kulipwa, ninafanya bure kabisa, kwa sababu mimi nafanya kazi ya Mungu, sifanyi kwa ajili ya kulipwa. Lakini mtu akishatendewa muujiza na Bwana, mtu akafanyiwa muujiza na Yesu Kristo, na kama akaona kuna mzigo wa kushukuru, kuna mzigo wa kumwambia Bwana asante, kuna mzigo wa kumwambia Jehova asante kwa sababu umenitendea mambo makuu, mimi sina neno. Lakini unapomshukuru, Biblia inasema katika kitabu kile cha Mathayo kwamba Yesu alikutana na wenye ukoma 10, akawaponya wenye ukoma wale 10 wote, na alipowaponya wale wenye ukoma 10 akarudi kushukuru mtu mmoja. Yesu akauliza kwamba je, wale wengine hawakupata nafasi ya kupona? Ni wewe peke yako ulipata nafasi ya kupona? Akasema wote tulipona. Anasema mimi nimeamua kuja kukushukuru kwa sababu nimeona kwamba nilikuwa na ukoma muda mrefu, miaka mingi, lakini leo sina ukoma. Niseme mtu wa Mungu, nataka kufanya huduma. Mimi ni mwinjilisti, nasimama kwenye majukwaa mbalimbali ya kuhubiri Injili na ni mwalimu wa semina za ndani, na Mungu pia hunitumia kwa neema, si ujanja wala akili zangu, bali kama unahitaji kufanya huduma na ni mtu ambaye nimemwamini Yesu, nimeokoka kabisa, na ninaamini ubatizo wa maji mengi, ninamwamini Roho Mtakatifu. Na wewe unaponiita ujue kwamba huyu mchungaji anaamini ubatizo, anamwamini Roho Mtakatifu, anaamini kazi za Roho Mtakatifu, anaamini kunena kwa lugha, ninaamini kazi za Mungu mwenyewe, kazi za Yesu, matendo makuu ya Yesu. Nje hapo ninaweza nikawa na shida kidogo, habari ya vyakula sijui nini nini nini. Lakini mimi ni mtumishi ambaye nipo mahali, nipo kwa ajili ya kuwatumikia watu kama Bwana anavyosema kwamba enendeni ulimwenguni mkavune watu wangu, muwalete na muwabatize katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naitwa Pastor Nyundo. Shalom shalom. Subscribe, like, comment katika account ya Pastor Nyundo na Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom shalom. I love you so much. Na kuombea Bwana Yesu akutokee. Mungu akutokee kwa viwango vikuu katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna vitu vinaondoka kwenye maisha yako, kuna tabu zinaondoka kwenye maisha yako, shida zinaondoka kwenye maisha yako, tabu na mateso yanaondoka kwenye maisha yako. Unafunguliwa na kuwa huru katika jina la Yesu. Pokea muujiza katika jina la Yesu. Naitwa Pastor Nyundo. Amen. Niko Tanzania, Njombe. Amen.